Niwakaribishe kabisa katika wiki nyingine, na nilikuahidi kwamba tutaendelea na ile mada yetu ambayo tuliishia kati. Je, yawezekana wewe una simu na hiyo simu yako unaitumiaje? Shida sio simu, shida matumizi ya simu. Wewe simu yako unaitumiaje kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako ya ulezi na watoto wako, maisha ya wewe ukijana wako, simu yako je, ipoje? Matumizi yake ni yapi? Upo na mimi Lady Mwansasu nikiwa pamoja.
Jessica.
Mchungaji Priska Ephraim Mwansasu.
Okay, tutazungumzia kuhusu matumizi ya simu kwenye kila sekta. Kwa leo mimi nikwambia uwanja ni wako, na usiache tu kutuma message yako na kutuambia nini unatamani, lakini pia nini kirudiwe, nini wapi hujaelewa, nani unatamani akueleweshe, lakini pia wewe usichana wako au ubinti wako, umama wako, uwanamke wako, wapi uelewe kwenye mafanikio, kwenye ujasiriamali, kwenye kulea watoto, mtoto akusikii, unadhani ni nini, una changamoto gani? Basi utakutana na hawa wote wawili, watakwambia vitu vingi vinavyoendelea, lakini pia wewe uwe pamoja na sisi kwa sababu wana mambo mengi sana ambayo watakufundisha. Karibu tuendelee kuzungumza lile swala letu la matumizi ya simu, kwamba tayari tulishasema yawezekana simu si tatizo, na si tatizo pia tunajua, lakini tatizo iko kwa watu wanatumiaje mawasiliano. Karibu.
Actually, kama tulivyoongea katika kipindi kilichopita cha wiki iliyopita, tulijaribu kuizungumzia simu.
Mm.
Tulianza na kuzungumzia moyo wa uaminifu ambao umevunjwa na mwanamke kwa mwanaume, lakini tukaenda zaidi mpaka tukafika kwenye hatua ya kuizungumzia kwamba simu nayo ni chanzo kikubwa cha kuondoa uaminifu katika familia zetu, lakini bado tukaiongelea simu kama chanzo cha kupoteza upendo katika familia zetu.
Mm. Kabisa. Mm.
Tukaiongelea simu kama chanzo cha kupoteza yale mapenzi kwa familia zetu, tukawagusia hadi watoto.
Mm.
Wazazi wengi tumejisahau katika malezi ya watoto, tukiamini simu ndio kila kitu.
Mm.
Wazazi wengi tumejisahau hata kujua maendeleo ya watoto wetu, maendeleo ya kiafya, maendeleo ya shule, tukiamini kwamba simu ndio kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo bado tuendelea kuiongelea simu. Mimi simu kwangu naichukulia kama ni fursa.
Mm.
Mimi naichukulia simu kama nini?
Mm.
Kama fursa.
Fursa.
Naichukulia simu kama fursa nikiamini kwamba simu inaweza kuwa ni mtaji mkubwa kwenye kuendesha maisha yangu.
Mm.
Simu inaweza ikawa ni mtaji mkubwa kwenye kuendesha biashara yangu.
Mm.
Simu inaweza ikawa ni mtaji mkubwa kwenye kujifunza au kupata knowledge mpya kila siku, kama utaitumia simu ambavyo inastahili kutumiwa.
Mm. Mm.
Tumekuwa tukiingia kwenye matumizi tofauti na simu ambavyo inatakiwa kutumiwa.
Mm.
End of the day tunaipita katika mmomonyoko wa maadili kwa sababu tumeendekeza kutumia simu kwenye misingi ambayo haitakiwi.
Mm. Inatakiwa, yes.
Yes. Na asilimia kubwa niongelee vijana, nirudi kwenye mabinti ambao tunawazungumzia kila wiki hapa.
Mm.
Wanayo nafasi kubwa sana ya kuitumia simu kama sehemu ya mtaji kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
Utakuta wanalalamika kwamba hawana kazi, utakuta wanalalamika hawana mitaji, hawana nini, lakini kila siku wanapata nafasi ya kuweka bando kwenye simu na yes, wanapata nafasi ya kuweka bando kwenye simu, kuingia kwenye social media, social network, lakini wanachoenda kukifata sio kujifunza kitu fulani, ila kwenda kuangalia maisha ya mtu fulani, udaku, leo kimejiri nini, wapite kwenye peji ya mtu watukane, wafanye hivyo, wafanye hivyo, umeona?
Mm. Mm. Hiyo hela wanatoa wapi? Yes. Mm. Udaki. Mm. Mm. Mm.
Lakini simu ukiitumia vizuri inaweza ikageuka kuwa fursa kwako mwenyewe.
Mm.
Yes.
Okay, sawa. Karibu mama, tuendelee. Mm.
Katika eneo hilo nashukuru hapo madam kwa ajili ya mawasiliano ya simu, kwa sababu tumeanza tangu mwanzo, tumeangalia pande mbili.
Mm. Mm. Mm.
Simu kumbe tunatakiwa tutumie vizuri ili zituletee faida, na simu ndio mawasiliano makubwa sana
Mm.
Yes.
yenye kuboresha mahusiano kati ya Mr.
Yes.
and Mrs.
Yes.
Yeah.
Yaani ndio kitu kikubwa hasa kujenga ule upendo, kujenga familia bora
Ujamaa.
Mm, mm, mm.
kupitia nini? Simu.
Simu.
Lakini tu tukifika eneo ambalo matumizi yake yanaenda kuwa kinyume, maana yake tayari tunaondoa matumizi ya nini? Ya simu, kwa sababu kuna elimu ambazo tunaweza tukapata hata ndani ya simu.
Yes, simu.
Lakini nirudi kwenye ile mada yetu, moyo wa mwanaume ili ukuamini katika eneo la simu. Okay, tunaweza tumezungumzia tu upande wa mwanaume na mwanamke, namna simu anavyozitumia, wakati mwingine zitatumika nini vibaya na kutokuaminiana.
Mm. Vibaya. Mm.
Lakini nirudi kwenye hii mada, wakati mwingine hata sisi watoto wetu ambao wako ndani ya ile familia Wakati mwingine hawawezi kutuamini kulingana na nini? Na vile ambavyo tunazichukulia simu zetu. Manake mtoto akitamani kuchukua hata simu ya mama unakuwa mkali.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine hata mtoto anaanza kuwa na mashaka na mama, Anaanza kutokuwa na imani nawe, hii mama ana mambo gani? Lakini kumbe ni wewe tu hujataka kuweka mambo yako nini wazi.
Wazi.
Wa kike au wa kiume mtoto wako. Mwingine naye mtoto akitaka tu kuchukua simu ya baba, baba anaruka.
Yes.
Wakati mwingine unakula na vibao kidogo mtoto pale.
Acha, yes, yes, yes.
Unashika simu ya nini?
Yani ni kama vile umemkanyaga sijui sehemu gani. Yaani sasa upande wa simu kumbe tunaweza tukaondoa uaminifu hata kwa watoto nini wa kwetu.
Watoto zetu.
Lakini mimi nirudi katika jamii kana kwamba tunatakiwa hizi simu zisilete ugomvi, mafarakano, bali iwe chanzo cha kutengeneza familia bora. Wakati mwingine simu zipo kwa ajili ya kujuliana tu hali. Mmeshaachana pale nyumbani asubuhi, mpo kwenye majukumu yenu, mke wangu unaendeleaje? Watoto, kuna dada wa kazi yuko pale nyumbani, dada wa kazi unaendeleaje? Wakati mwingine tunakuta hata yule kama ni baba au mama anaweza kampigia hata nini dada wa nyumbani pale au kaka wa nyumbani pale, akageuza matumizi nini mabaya.
Yes, ni kweli kabisa, kweli.
Akageuza matumizi nini mabaya ya simu.
Vibaya, yes.
Lakini mimi naomba turudi, kwa sababu waliotengeneza simu wana akili, waliona mbali. Wanasema maisha yako kiganjani. Kama yapo kiganjani, manake yameturahisishia maisha, yanakuwa ni mepesi.
Yes, ametupa mwanya.
Kwa turudi kwenye ndoa zetu na familia yetu, kuona kana kwamba mahusiano ambayo yanatengenezwa katika simu zetu yawe ni mahusiano nini bora.
Bora.
Na kama vile wanawake, mwanaume na mwanamke, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, inasema kana kwamba Mungu alipomweka mwanaume na mwanamke walikuwa uchi wala hawakuona nini haya. Maana yake nini? Hakuna mmoja aliyesema hiki changu, eti kwa sababu mimi ninajielewa, najua nina kazi fulani na fulani, unajitenga mimi mume wangu agusi, mimi mke wangu agusi. Tunasema vitu hivi ni kwa sababu ni wazima, tuko tuna afya, ndio maana sasa mimi asigusi. Lakini siku umekutana kwenye kona, umebanwa, I say watakamata hata bila kutoa ridhaa yako.
Unaumwa.
Sasa kwa nini tufike huko? Tufike huko, tutengeneze tu mazingira nini bora ambayo huyu atakuwa huru na huyu atakuwa nini huyu.
Mazingira.
Huyu anajua huyu mke wangu anafanya nini, mtoto mme wangu anafanya nini, watoto wangu wanafanya nini. Wakati mwingine watoto wanatamani hata kucheza tu game, amen. Lakini wakati mwingine watoto wenyewe hao wanageuzaga sio game tena, kuna vitu wanavitafuta kwenye simu.
Wanafuatilia kwenye simu, yes, ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuturudishe tu mahusiano bora katika eneo la mawasiliano kupitia njia nini ya simu.
Ndio. Yes. Yes.
Nashukuru sana.
Na.
Na nijaribu pia kuzungumzia kama alivyozungumzia mama mchungaji, ni kweli tumekuwa wakali sana kwenye simu zetu, hasa kwa watoto wetu. Kuna mambo mengi sana yanaendelea ndani ya simu zetu. Ni kweli kabisa. Hiyo iko wazi na inajulikana. Nimeshuhudia hivyo vitu vikiendelea. Kwamba kuna wakati mtoto anaweza akatamani tu kushika simu ya mama acheze game, mama anakuwa ni mkali.
Wewe usiguse.
Unajua ni kwa nini anakuwa mkali? Mama kunako mambo yamejaa ndani ya simu ambayo hatamani. Na watoto wetu wakishika simu tu, kitu cha kwanza anakimbia kwenye gari.
Na wana akili sana watoto wa siku hizi.
Akaangalia picha, video. Sasa kule mama na video zake kazitunza. Umeona? Ambazo hazina maadili. Atamani hata mtoto wake kwamba mtoto afanye nini? Mtoto azione. Umeona? Kwa hiyo wazazi tunalo jukumu kubwa sana la kuimarisha mahusiano mazuri kupitia hata hizo simu ambazo tunafanya nini? Tunazitumia. Simu isiwe chanzo cha kupoteza amani kwa watoto wako. Simu isiwe chanzo cha kupoteza uaminifu kwa mume wako. Lakini simu hiyo hiyo isiwe chanzo cha kuleta mitafaruku ndani ya jamii ambayo inafanya nini?
Inawazunguka.
Inakuzunguka. Kwa sababu simu zinatumika vibaya. Mtu unaweza ukakuta watu wako faragha, unatumia simu kwa rekodi watu wakiwa faragha.
Na ndio hivyo.
Hujatumwa, hujaitwa. Ila kwa sababu tu umekuta watu, umeona tukio geni, na sio geni sana kwa sababu ulipo tangu mwanzo. Ila kielele chako tu unatumia simu kutaka kuchafua watu au kuharibu kali ya watu wengine.
Lakini tu unataka tu.
Umeona? Kwa hiyo tubadilishe mfumo wa matumizi ya simu.
Kwani samani dada, kwani asichokijua ni nini
Ndio maana nasema
Mpaka na rekodi.
mpaka amulike ayapeleke kwa jirani yake?
kwamba hakuna kigeni, hakuna kigeni ambacho hakijui. Yes, hakuna kigeni, ila kwa sababu tumeamua kuyatumia vibaya, kutumia matumizi vibaya nini ya simu.
Ya simu.
Umeona, utandawazi yani umepitiliza. Ndio maana Watanzania, naweza kusema Watanzania wengi tunachekwa sana kwa matumizi ya simu. Linapotokea tukio fulani hata la umbea, Tunakimbiliaga kwenye ile peji wote kushambulia. Kushambulia, utakuta matusi matusi, maneno, mtu kama ni kutukana. Na mfano mzuri, naomba nitolee mfano wa mwanasoka mmoja Samatta. Samatta alihamishwa kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Alipohamishwa kutoka kwenye hii timu kwenda timu nyingine, akawa hapewi mpira, pasi za mpira uwanjani. Watanzania tulienda kutukana kwenye ile peji mpaka wale waanzilishi watu wa ile timu wakamwambia Samatta, ongea na watu wako.
Wakasema
Umeona? Yaani sasa inaonekana kwamba hakuna mchezaji mwingine uwanjani anayeonekana zaidi ya nani?
zaidi ya samaki.
Zaidi ya Samatta.
Samatta.
Umeona? Kwa hiyo tumekuwa hatuzitumii simu kama fursa. Kwa mfano naweza kusema kuna fursa nyingi sana zinapatikana katika simu. Umeona? Wakati mwingine hata vijana waliomaliza chuo kuna ajira zinapatikana kwenye simu, lakini afuatilie ajira, kutafuta ajira anafuatilia.
Afadhali umbea.
Mambo mengine.
Utamkuta kijana yuko busy na earphone, kakaa sehemu nadhani hata anafuatilia jambo la maana, kumbe anaangalia video za ngono. Umeona? Utakuta mama yuko busy muda wote. Mfano mimi kila siku hata nyumbani pale naongea. Yaani binti yuko na watoto, unakuta watoto ukilia tu mziki kwenye TV hakuna mtoto ambaye haujui. Kipigwa mziki wa Zuchu mtoto anaondoka nao mwanzo mabeti yote, kama alikuwepo wakati Zuchu anatunga. Kwa sababu gani? Hata yule binti muda wote anapokuwa akifanya kazi yake, yuko jikoni anapiga nyimbo za hizo, yuko wapi anapiga nyimbo hizo, yuko wapi. Mpaka nikamwambiaje, unashindwa kujitune wewe, sawa ni dini tofauti na mimi, lakini unashindwa kujitune ukafanya nini? Angalau ukaweka basi zile nyimbo zako za kanisa kwenye imani yako kwenye simu, mara moja moja watoto wasikia hata Kiarabu. Umeelewa? Kuna kitu mtoto ambacho anafanya nini? Anakipata.
Anakipata.
Umeona? Kuna kitu ambacho mtoto anakipata. Kwa hiyo tujaribu kubadilisha matumizi ya simu ili kuboresha akili za watoto wetu. Watoto wanafuatia sana simu. Mfano mimi na simu yangu moja, mimi na simu mbili. Ile simu yangu moja, ile simu mimi waga nikifika tu kwanza nishagajua kwamba sio ya kwangu. Ina magame yake karibia 10. Lakini naangalia hayo magame ni salama kwa afya ya akili yake. Najua kabisa akichukua hii akicheza hii inaboresha afya ya nini? Ya akili yake.
Ya akili yake.
Kwa hiyo nikifika tu kama hana kazi za darasani, hana kazi za kanisani, sio kapewa huko nani Bible study na nini, anashika simu yake anaanza kufuatilia, anatafuta kwa busy na game busy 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 busy. Wakati mwingine pia hata unapokuwa busy na mambo yako mengine upate usumbufu. Umeona? Lakini sasa kwa sababu simu zetu zimejaa mambo, unaanzaje kumpa mtoto?
Mambo mengi. Unaanzaje kumpa sasa hivi akitoka tu huko ataenda huko.
Na ukishajua mtoto anasoma, kuna zile message ukituma tu inaapia pale juu.
Ewa. Anakujibu tu pale mama.
Unakuta message anajua kabisa baba yupo ndani kakaa na mama akakaa, inaingia simu message imeandikwa baby na inakuita wewe baby uko wapi sijui nini.
Mtu fulani.
Na kama baby, mbona baba kakaa pale mama kakaa pale.
Anaanza kuja kunona watoto sasa hivi wajanja.
Umeona? Wana akili sana watoto wetu.
Hata anakaa kimya anakuja kufuata kimya kimya na simu. Wewe vipi? Anaenda tu kwa mama.
Kwa hiyo mimi napenda kuiambia jamii yetu ambayo inatusikiliza na inafuatilia vipindi vyetu kila wiki. Tumekuwa na hivi na kipindi mfululizo kuhusiana na mada hii ya matumizi ya simu ambayo imezaliwa kutoka katika mada ya uaminifu, moyo wa uaminifu ambao umevunjika wa mwanaume.
Ya uaminifu. Uaminifu.
Hii mada imekuwa ni pana sana, umeona, ambayo imetuzalishia mada nyingine nyingi. Mimi nadhani hata vipindi vijavyo tunazalisha mada humu.
Tutakutana tu hapa hapa kabisa kabisa.
Yes, tutazalisha mada humu.
Kwa sababu uaminifu ndio unamfanya kuwa mwanamke bora.
Tujaribu kutengeneza jamii zetu au familia zetu kwa kutotegemea mabadiliko ya simu.
Okay.
Tusikubali simu ituendeshe familia zetu. Tusikubali simu ilete mtafaruko au mpasuko ndani ya familia zetu kisa simu.
Kisa simu, yeah.
Simu ni kitu kidogo sana ambacho kikidumkia kwenye maji kwisha habari. Lakini vipi kuhusu ndoa yako ambayo umeitengeneza kwa miaka mingi? Vipi mtoto ambaye umemwangaikia pengine kwa maspecialist wakubwa ili uweze kupata mimba, leo anaweza kuja anakuja kuharibika kwa sababu ya clip moja ambayo amekutana nayo kwenye simu yako.
Kisa simu.
Na kupitia clip mtoto anajifunza vitu vingi.
Vingi, yes.
Kwa hiyo jamii ambayo inaendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Top TV iendelee kujifunza kwamba ni jinsi gani tunatakiwa kuweka matumizi mazuri katika matumizi yetu ya nini, ya simu za kiganjani.
Yes. Okay, lakini kuna swala lingine kwenye swala la simu, ndoa zetu. Sasa hivi tunawaona ndoa mtu na mume wake wako wawili wako chumbani wanajirekodi. Oh, sijui mimi ndio hizi nyimbo zetu sasa hivi za kutiana moyo. Mama yeye na bebi wake, mara bebi kifua wazi, yeye tena labda ndo kajifunga kifungo hapa tena. Mara hajakaa sawa, yeye na bebi wake walio sijui ameenda sijui kuoga, mama picha amevaa mataulo mtu na mume wake. Hivi hizo picha si umeelewa? Na watoto wana akili, wanakwenda wanacheza game lakini wanapataga na picha. Hebu tuzizungumzie hayo matumizi ya picha zetu kwenye simu. Hayo mapozi yetu tunaokaa na familia zetu, maana ndiko watoto wanaiga. Utaona mtoto anamwambia njoo, njoo nikupakate kama mama anavyopakatoka na baba.
Na ndio hivyo hivyo, kwa sababu mtoto atoi kitu kigeni, anatoa kile kitu alichokiona. Kama hajakiona kwako, labda shule. Kosa kuna vile vitu tuzungumzie, zile posti zetu au mionekano yetu kwenye simu zetu, mapicha yetu, video zetu, zile nyimbo zetu za dini za kutiana moyo, ni kweli au ndo nyimbo za kina Zuchu Yohani, ndo umekaa na hani wako hani uko kifua wazi, mwanamke au mwanaume, tuzizungumzie zipoje?
Na nirudi kwenye kuzungumzia hilo. Hilo mimi naweza kusema ni mmomonyoko wa maadili. Tusizungumzie tu kwamba yani tusiongelee kwa sababu ile picha ukiposti haioni mtoto peke yake. Mtoto pengine anaweza kukutana nayo kwenye umeweka password kwenye simu yako asikutane nazo. Tumekuwa na tabia pia kuweka password mpaka kwenye picha. Unakutana na password kwenye picha, password kwenye message, password kwenye WhatsApp, password Facebook, password kila sehemu. Lakini ile picha unaiposti kwenye status yako. Status yako unakutana na viewers 60, 40, 50. Umeelewa? Na wakati mwingine wanao viewers ni watoto wanakuita mama mdogo, shangazi, dada. Wanajifunza nini kupitia view nani status zako? Umejirekodi clip uko kitandani, hizo ni faragha. Hivyo ni vitu ambavyo ndio tunaviita ni privacy, ni vya kwako na mwenza wako. Unaenda kumuonesha kwamba uko faragha na mwanaume wako ni nani?
Na wakati anajua wewe ni yule ni mume wako.
Nile ni mume wako. Ni nani ambao unaenda kumuoneshea kwamba wewe ni mtu ambaye unapata faragha na mume wako? Kwa hiyo kuna wakati ni lazima tu tujifunze kwamba hivi hivi vitu vimepitiliza.
Kwani kuna ulazima gani mtu ujichukue video wakati huu ni mume wako? Mimi sijuagi kwa nini. Ila mtu ni video utakuta na mtoto wake wanaimba nyimbo. Yaani unajua sasa hivi simu imegeuka kuwa sijui nisemeje.
Yes, ni kweli kabisa. Kumekuwa kuna mpasuko mkubwa sana kwenye matumizi ya simu.
Kwenye mambo ya video, karibu mama, mambo haya ya video kwenye simu zetu utakuta mtu yuko na mwanae, mama anaimba nyimbo ya Zuchu, ananusu mwanae akatike baba, kidigidi kidigidi, mama naye mama mtu anamrekodi, twende twende imba hani, mama anaitikia hani hani, mama na mtoto wake, sijui shangazi, sijui na mjomba. Yaani hizo video ambazo hazina maadili zina faida gani? Na kwa nini ufanyi? Zina nini?
Mimi niseme tu kwa hali ya kawaida ya ulimwengu unavyoenda, watu wanatamani maisha yao wayaweke open, wazi. Wakifikiri kila anayewatazama anafurahia kile nini kitu.
Wanachokitazama.
Lakini kumbe kile kitu anachokifanya, wakati mwingine watu wamechanganyikiwa na maisha. Alafu katika kuchanganyikiwa na maisha yamewaffect mpaka akili. Kwa sababu kuna wakati mwingine unavifanya vitu hivi kana kwamba hivi ametumia akili kweli timamu ama kumbe watu zimeruka.
Kwa kweli
Kwa hiyo anafanya vitu ambavyo akili imefanya nini?
imeruka.
Imeruka. Sasa na kama imeruka, manake huyu anaweza akawa amekosa maadili, alafu wakati mwingine ni kuchanganyikiwa nini? Maisha. Kwa hiyo sisi kama mimi mwanamke mwenzao ninachukulia kwamba kuna vitu viwili, kuchanganyikiwa na maisha alafu kukosa nini? Maadili.
Maadili, yes.
Alafu wakati mwingine wenyewe sijui wanapenzi wanabebana, sio wanafanya nini? Ni maisha ya kuigiza, sio kana kwamba tukiwaona vile kwenye nanilii mule kwenye vile wanavyoviposti
Sio uhalisia wetu, yes.
Ndo ya kwao
mule kwamba ndio maisha halisi. Hapana, wanaigiza nini maisha, kwa sababu kuna watu ambao hawaposti chochote lakini wanaenjoy nini maisha
Maisha
maisha.
bora, ndoa yenye afya. Lakini sasa ule ni yani ni kuigiza tu, lakini si maisha nini halisi.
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 Lakini mimi niseme kwa wanawake wenzangu, kwa sababu ni kipindi cha wanawake, mimi nafikiri hebu tuache ujinga huu.
Kabisa.
Na ni ushamba, sio ujinga tu, ni ushamba.
Turudi kwenye nini? Turudi kwenye maadili, Turudi kwenye heshima, kwa sababu kama mimi mwanamke siwezi nikaruhusu kiungo changu kionekane. Mwanaume vile vile siwezi nikaruhusu mume wangu atazamwe na jamii.
Kifua nakwambia kinaonekana,
Alafu sasa siku hizi wanasema, mi kuna moja nilisikia na analalamika anasema mimi mume wangu alivaa pensi, kwa hiyo wakati amevaa pensi kuna mwanamke mwingine alimtamani kwa sababu kaona nini?
Mimi.
Mguu.
miguu
Sasa wewe ambaye baba unaachwa wazi juu, maana yake kuna wanawake kumbe wanakutamani kwa sababu nini?
inakuwaje? Wanakutamani.
Muonekano wako. Kwa nini tufike huko? Hebu tusitiri, hata kama ulimwengu umekuwa wazi namna hiyo, tusiende sana vitu vingine tunajishushia nini?
Heshima.
Heshima. Kama sisi tutunze heshima yetu. Leo hii una nguvu ya kuposti hivyo vitu. Kuna siku utakuwa mzee wewe, utakaa chini, utakapokuwa unaviona vile vipo kwenye jamii utajisikiaje?
Utakuwa unaviangalia.
Wajukuu zako leo hii unawezekana hauna wajukuu, unafanya vitu vya kitoto. Kesho na kesho kutwa unapata wajukuu, unapata wakwe,
Wataangaliaje?
Wataviangaliaje vile vitu? Mimi nafikiri hebu turudi kwenye maadili na tuwe na akili zetu nini Timamu.
Timamu. Na kwa kumalizia hapo vitu vingine, unajua sasa hivi kila mtu anataka kama mama anavyosema, hajionyesha kama kitu fulani anaweza. Tumetumia hadi fimbo kuwashirikisha watoto kwenye vitu vyote ambavyo tunavitamani.
Yes.
Kwa sababu utakuta kama mtoto unamchezesha nyimbo ya Zuchu anaelewa?
Ina maadili gani?
Hakuna anachokielewa.
Maana mtoto ndo mwanzo wa kusema yeye mtoto wangu sijui na ile sijui namkatia mauno mama mtoto mama kabisa ndo anamshuti
Mwanangu, ina maadili gani? Manake unamtengenezea mtoto mapenzi, aanze
mtoto nini?
Mapenzi, yes.
kujifunza mapenzi.
Mapema
Kesho na kesho kutwa akianza hayo mambo, unyamaze.
unaanza kulia
Ulie nini? Unyamaze, kwa sababu ulikuwa unamtengenezea katika kisaikolojia, ulikuwa unamtengeneza yule mtoto kwa namna ya kutumia wimbo.
ndo
Sasa na kila neno linalopita kwenye sikio la mtu linajenga kitu ndani. Sasa kile kitu kiwe bora kuliko kiwe na manini? Madhara.
Kiwe na maradhi
Kwa mfano labda niseme kuna clip ambayo imekuwa ikitembea sana saa hizi na ilipostiwa hata kwenye peji ya Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, kwenye peji yake binafsi, lakini pia kwenye peji ya wizara. Kuna watoto wawili walionekana wakiwa kwenye harusi. Harusi wao wana machi usiku tena ukumbini usiku.
Ukumbini.
Ukapigwa wimbo mmoja, watoto wakacheza ule wimbo, akabinuka mtoto, nakwambia akajitupa. Umeelewa? Yaani mtoto akabinuka akaanza kuchezesha kiviungo. Mpaka MC akasema imetosha, DJ zima mziki. Watoto akaanza kuimbia maua mazuri, waingie ukumbini wana wimbo wa nini?
Watoto wamegoma, wakagoma, niliona.
Watoto wamesimama tu, wamebaki wamefanya nini? Wameanza kumwangalia. Imefikia hatua mpaka wizara imeleta zile sheria hadharani. Siku moja nitajaribu kuzileta hapa, tujaribu kuzipitia sheria za kumlinda mtoto. Umeelewa? Ili angalau tujaribu kuambia watu kwamba zipo sheria pia ambazo mtoto unapomlazimisha kucheza zile video, kuimba zile video, zipo sheria ambazo zinamlinda. Kwa sababu anafanya vile sio kwa matakwa yake, ni matakwa yako. Vipi akija kukua akajitambua akawa hatamani kufanya kile kitu na alilazimishwa?
Yes.
Na tunapopost hivi vitu kwenye media vinaishi.
Vinaishi hata ukifuta watu wanajidanganya, oh, nafuta
Vinafanya nini? Vinaishi. Sasa vipi hii clip ambayo umemposti mtoto wako anakatika vile mbele za watu?
tena hadi walinuna. Mimi niliona walinuna kabisa, walikwambia maua mazuri, njoeni njoeni, watoto wameganda, wamegoma.
Yes, ukumbini, yes. Watoto wakashindwa. Umeelewa? Sasa zipo kanuni umeona ambazo zinamlinda, zipo sheria ambazo zinamlinda mtoto, ambazo mtoto hatakiwi kufanyiwa kwa sababu sio mapenzi yake, sio maamuzi yake.
Nikasema
Mzazi ndio umemwamlia, mzazi ndio umemchagulia mtoto kuwa modo, mzazi umemchagulia mtoto kuchezesha zile clip ambazo mtoto umemfungulia page Instagram, sijui TikTok, unakuwa unamrekodi kila siku. Sio mapenzi ya nani?
Ya mtoto, wewe ndo mapenzi yako.
Wewe ndio umemtengenezea mtoto kuwa vile.
Yes.
Zipo sheria, siku moja nitajaribu kuzileta ili angalau tuzipitie, tuziweke wazi, watu wajue kwamba tunavyofanya vile tunamharibu nani?
Ile na tuzijue.
Tunamharibu mtoto.
Mtoto.
Kama unataka mama binuka wewe, tengeneza wewe, tuone kama mama unaweza.
Wewe, yes. Unaweza, yes.
Lakini sio kumtengenezea kari ya mtoto ambaye anatamani kuwa dokta, alafu aje kuwa amekuwa dokta mkubwa, profesa, anaonyeshwa clip yake ya utotoni, dokta uliwahi kufanya hiki kitu.
Anaambiwa haiwezekani. Ya mtoto.
Ndio zile sasa tunaziita TBT. Umeshachaguliwa, umekuwa kiongozi mkubwa, watu wanaanza kufua makaburi kwamba zilikuweko picha uliwahi kutuma ukiwa hivi, ukiwa hivi, ukiwa hivi.
Kufua picha zako hivi. Yes, haufai.
Unapoteza fursa.
Unapoteza fursa. Kwa sisi wenyewe wazazi tunayo nafasi kubwa ya kumtengeneza mtoto tunayemtaka, ya kumtengeneza binti tunayemtamani kwenye jamii, aonekane kwenye jamii yetu.
Yes, na mimi ndo nilichokuwa nataka niseme. Kwenye jamii, yes.
Kijana smart, kijana mzuri anayesifu na kuabudu kanisani, anayefanya mambo mazuri msikitini, tunamtengeneza sisi wenyewe, sio jamii inayofanya nini, inayotuzunguka, sio mitandao ya kijamii ambayo tumeipa kipaumbele kuliko jambo lolote.
Yes. Inaotuzunguka, yes. Kabisa.
Kwa hiyo turejee Edeni, tukajifunze ni jinsi gani tunaweza kumtengeneza mtoto tunayemtaka, sio ambaye anatakwa na jamii.
Okay. Okay. Na tukiangalia watu wengi kwenye mambo yetu haya, kwa sababu tumegewa fursa sisi ya kuwatengeneza watoto wetu tunaowataka. Imefikia sasa stage mama mtu anabishana na mtoto. Nishaona mtoto anataka kufanya kitu fulani, maana anambia huyo utakuwa ushamba. Mama mimi nataka niwe nesi. Nesi ina hela. Sijui ni kwa tumekuwa tena wazazi tunabishana na ndoto za watoto. Tuzungumzie kwa kumalizia kwa dakika zetu zilizobaki. Kwa hizi ndoto tunawafunga watoto wapi? Mtoto utakuta anatamani kitu fulani, sisi tunammezesha kitu kingine kwa kutamani sisi, kwa sababu sisi ndio ni wazazi, tuna uwezo wa kupanda kitu kwa mtoto na kikawa vizuri, lakini pia kuna mtoto mwingine tayari by nature ana kitu chake, ana ndoto yake, anakushirikisha mama au baba, unasema no, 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 no. I can't. Hiyo hapana, labda fanye hiki. Na hicho kitu unachomchagulia ni kitu labda yeye mtoto hawezi, tunaanza kumweka. Tuzungumzie hapo.
Mimi labda niseme, nizungumzie upande wangu mimi. Mimi binti yangu mpaka sasa hivi namuita dokta. Ni kitu ambacho anakifeel.
Yeah, yes.
Umeona? Ni kitu ambacho anakifeel na tayari nimeshaanza kumtengenezea mazingira ya kuwa dokta kuanzia sasa hivi. Mle ndani tukipishana namuita Dr. Elista, Dr. Elista, Dr. Nikimuita dokta njoo. Dokta fanya hivi.
Yes.
Ana feel good kwamba kumbe mimi ni dokta.
Kwa sababu ni kitu chake. Yeah.
Umeona, ana feel good. Juzi ananiambia ni kweli nataka kuwa dokta. Na miaka 5 nilikwambia. Akamwambia natamani kuwa dokta nikiwa mkubwa, lakini nataka kuwa dokta nikiwa jeshini.
Umeona?
Umeelewa?
Kaongeza kitu kingine.
Natamani kuwa mwanajeshi lakini niko ndani nikiwa dokta lakini nikiwa jeshini.
Mwanajeshi.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe ndani ya nini. Kwa hiyo vile vitu watoto ambavyo wanatamani ambavyo wanavitengeneza kwenye akili zao, sisi tukavijazie nyama. Umeelewa? Sisi tukaviboreshe kwenye akili zao. Mfano mimi nakumbuka juzi usiku, ilikuwa ni birthday yake tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi huu. Usiku imefika ile saa ngapi, nikamwamsha nikamwambia amka tusali, tumshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Ya kukuongezea mwaka mwingine, miaka 5, akupe 5 mingine ili uweze kukamilisha 10. Nikamwambia unahitaji nikuombee nini? Akaniambia natamani kuwa mtu fulani. Umeona? Nikamwambia basi tuombe kupitia hilo. Tumekaa tukaomba, nikamwambia basi, nikamwombea, nikamwambia hiki katimize ndoto zake za kuwa hivi. Na wakati mwingine wazazi tujifunze kuwanenea watoto wetu mambo mazuri.
Mema, yes.
Tujifunze kuwatabiria watoto wetu. Wewe ndio una uwezo wa kumtamkia mwanao jambo na likawa.
Kabisa.
Wewe ndio una uwezo wa kumnenea mwanao jambo na likawa.
Kabisa.
Sio mtu mwingine wa wapi? Wa nje.
Wa nje.
Mtu wa nje anaweza akamwona mtoto wako ana muonekano fulani, lakini mama au baba, wewe ndio unajua mwanao ni nani na ana muonekano upi.
Ndo unayemuelewa. Yes. Kabisa. Kwa kumalizia mama.
Katika eneo hilo mimi nafikiri tujali sana ndoto za watoto wetu. Tunapojali sana ndoto za watoto wetu, ina maana tumeshajua uwezo wa watoto wetu wana uwezo gani.
Gani?
Lakini pia hata sisi kuna kitu tunacho, tunatamani watoto wetu wakirisi. Kama ni kizuri, akibebe hicho cha mzazi kama inawezekana, alafu na chake aongezee.
Au, sasa uwe una
Yaani atembee katika vitu nini vyote, cha mzazi na chake, ili akifeli cha kwake kitumike cha nani?
Cha mzazi.
Cha mzazi. Kikifeli cha mzazi kitumike cha kwake, kwa sababu mtu anaweza akawa na vipawa vingi.
Mzazi kitumike cha kwa.
Yes.
Wewe tunaangalia tu labda tunasema ni dokta, lakini kuna zaidi ya udokta.
Kabisa.
Yaani kule ndani vipo vitu vingi, ila kinachoonekana ni nini?
Kimoja
Kimoja. Sasa kile ambacho kama sisi wazazi, kuna wenzetu wa nchi tofauti huwa wanapenda kurithisha kile kitu cha kwa mzazi alichonacho, anaendelea.
ulichokuwa nacho.
Ndio maana kuta utajiri unaendelea, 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 umeona? Lakini sisi sasa kama Watanzania au kwa desturi zetu sisi tunatamani kana kwamba okay, zamani tulikuwa tunatembea kwenye watamaduni, labda babangu alikuwa mwanajeshi na watoto wawe nini?
Wanajeshi.
Alikuwa nesi na mwingine awe nini?
Mtoto nesi.
Sasa zile zama tumesha nini?
Umeshaziacha.
Tumeshahama, tunaingia katika zama nini nyingine, kiasi kwamba tunatamani sana sana kile ambacho watoto wetu wanacho watembee nacho na sisi tutembee nacho, ili katika maisha alionayo yule mtoto sasa, wapi atashika na fursa gani inaweza ikapatikana, kwa sababu
Zingine. Tutembe nacho.
Kumuinua.
unaweza ukasomea kitu ambacho hakina nini fursa, Lakini akiwa na vitu vingi kutoka kwa mzazi ni kitu bora, na kutoka kwake kuna eneo hata kwama kwenye maisha.
Fursa.
Yes.
Mimi nafikiri tu ni wazazi tu kwa makini sana kuangalia, tusiangalie tu jicho moja.
Moja.
Mimi nina mwanangu ambaye anamaliza la 7 mwaka huu, lakini yeye anakwambia mimi naenda kuwa dokta. Umeona? Kwa nini mwanangu, mimi nitamani basi ukawe hata benki. Anasema hapana mama, mimi naona uwezo wangu ni huu, lakini ninamwangalia okay, huyu anaweza akawa na vitu nini vingi kulingana na vile alivyokuwa anafanya shuleni.
Alivyo.
Yupo kakake ambaye ni dokta, lakini yule dokta tulimwangalia tangu akiwa mdogo, tunajua ni nini, na mpaka saizi ni mwanafunzi wa nini university, ni daktari.
Wa
Kwa hiyo sasa vyote ninapoongelea habari za kuangalia ndoto za watoto wetu, ni vema kama chetu ni bora atembee nacho, aongeze na cha kwake, lakini asikae mtoto kama tu tuangalie, tuwe na jicho la kuangalia nini mbali, tusije tukaangalia tu pande moja, lazima uchochee tu cha kwake cha kwake.
Na cha kwake, yeah. Mbele.
Unajua mwanadamu amewekewa vitu nini vingi.
Vingi.
Unajua kuna mtoto mwingine hata cha kwake hawezi kukifanya, Anaweza akafanya tu cha kwake. Kwa hivyo vyote hivyo, kama sisi wazazi na sisi kama wanawake ambao tuna jicho la kuangalia watoto wetu kuliko wanaume, mimi nafikiri tuwasimamie tu kwenye nini? Kwenye maombi, lile kusudi la Mungu na vipawa vile vikatimie.
Likatimie.
Ila matamanio yetu kama sisi wanawake tunatamani kila mtoto awe mtoto bora, awe na maisha nini bora, lakini asimamie ndoto ya kwake.
Kabisa. Mazuri.
Mwingine samani nimalizie, kuna mtoto mmoja akawa na amemaliza mwaka juzi. Kabla ya hapo alikuwa form 1. Sasa mimi nikamwambia utakuwa nani? Akasema nataka kuwa doctor. Ikafika form 4 kafeli. Hana sifa kuingia nini? Ila alitamani. Ni kwa nini alitamani? Alikuwa kumbe anatamani lakini uwezo wa kutembea katika lile somo hana.
Akao.
Kwa hiyo ameenda kwenye nje ya ndoto yake. Lakini hatukati tamaa kwa sababu yuko nje ya nini?
Yeah, yes.
Maisha bado yanaendelea na bado kuna kitu Mungu ameweka ndani yake anaweza akakifanya na maisha yakaendelea.
Ndani yake. Yes. Yes.
Okay. Mimi tu nikwambie, tuna vitu vingi tunatamani kuongea na wewe sana sana sana, kwa sababu hivi vitu vyote ni kwa sababu yako wewe mwanamke. Hapa tumezungumzia mengi, lakini pia kikubwa zaidi umesikia mwanamke ni ana uwezo wa kumnenea mwanae, mwanamke ni ana jicho kuzidi mwanaume. So naona kipindi kijacho tutakuja kuzungumzia mwanamke analiumpaje neno kwa mtoto wake. Lakini pia mwanamke jicho lako wewe unamuonaje mwanao? Kwa nini tunasema mwanamke ni anaona, ana jicho la kuona? Ukitaka kujua yote haya uendelee kutufuatilia Top TV, kipindi cha wanawake pamoja na mabinti. Utavijua hivi vyote. Wewe mwanamke unaombaje neno kwa mtoto wako, lakini pia wewe mwanamke unaonaje? Mimi niseme sina la ziada. Ulikuwa na mimi Lady Mwansasu pamoja pamoja.
Jessica Ali.
Mchungaji Priska Ephraim Mwasasu.
Basi nikwambie tu kipindi kijacho kutakuwa na mambo mazuri, usiache kutufuatilia. Asante.